Ame mama we, ungekuwa ungefanyaje? Aye, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni Bwana wa mabwana.
Hebu taratibu kaka.
Wewe ndio Alfa na Omega. Wewe unatoa corona. Wewe unatoa kila baya Kenya hino. Wewe ndio Bwana wa mabwana.
Amina, amina kaka we, kaka.
Bwana ondoa corona. In the name of Jesus.
Hebu tulia bana.
Fire corona. Nasema fire. Hakuna Bwana kama wewe.
Wewe. Hakuna kweli, naamini leo hakuna. Hakuna bwana kama wewe.
Kabisa.
Hivi wanaume wenzako wote wakiwa maskani wanajisifu, wote wakiwa mmoja wapo ajipiga kifua bali ya kuosha vyombo. Kweli?
Mimi umeniwekesha vyema mimi?
Toka mwanzo nimesimama hapa wash vyombo tu.
Bwana utu uzima, nitake radhi bwana.
Nimekuona red handed toka mwanzo, niko hapo. Naangalia yote yaliyojiri.
Tumeamua baada ya corona imekuja tuiombee iondoke.
Hebu simama mwanzo, hebu simama.
Unanitoa kwenye Roho Mtakatifu.
Wewe wa kuosha vyombo na mwanamke yuko hapa.
Mimi sijaosha hivi.
Kweli? Alafu kija mkawani kule jisifu asema mimi Simba, Simba. Usimba gani huu?
Jamani, sasa kama
Si nilikwambia hao wanawake wa jirani smart sio wanawake. Tangu lini mwanamke ukamuoa alafu ukamlipia polepole? Waona matatizo haya?
bwana niache basi na mimi kwani.
Waona matatizo. Huyu mwanamke ana asili ya Kitanzania, ungwezi huyu. Sasa waosha vyombo mwisho utapiga deki. Na sijui au mengine pia. Hata kama maaba mimi sifanyi. Mimi Simba. Mimi Simba.
Sadaka.
Nikifika kwangu nyumbani paka, kuku, panya, vibakuli vyote. Keep quiet.
Shut up.
Vinanyamaza.
Asante.
Mwanzo mke wangu akiniona mimi kama sima haijaiva, we kama makaa ya moto juu kama ubwabwa.
Hiyo kali. Kaka usaidiaje manake mimi nishachoka.
Huyu mpecheo huyu.
Kumwacha siwezi.
Mpecheo.
Nimwite mke mkubwa sasa.
Awe mke mkubwa.
Asante.
Bas, lakini sio hivyo. Hata kokotokota mpaka lini?
Sasa mimi huyu naenda Kikwezani. Kwa mahali pale kuna mrembo umemuona. Napiga ndoa.
Hiyo ndio dawa hiyo.
Huyu anakuwa mke mkubwa sasa.
Hiyo ndio dawa.
Sasa.
Wasikutambia wanawake ni wengi.
Asante. Asante sana kaka.
Wewe kakaangu, wacha uchungu kama Mpira jasiri Chelsea na Arsenal ulikuwa mzuri sana.
Nakwambia hatari.
Nakwambia uliona
Zile pasi. Mke
Nimesikia habari zote mlizoongea hapa.
Vyombo hivyo.
Hamna mpira, hamna nini. Mbona vyombo havijaishi?
wangu ulikuwa napiga pose kidogo ni.
Nimemwambia mimi vyombo hivyo.
Kaka wewe, mbona umekuja kwetu bila barakoa kwema?
Kwema.
Akosi yule. Mimi namjua mke wangu.
Mimi Elisa ukitambulisho, lakini barikoa hata alikuwa nalapo kwa mama ntilie ndio akasahau.
Ndio vae sasa kama akosi.
Haya.
Hey!
Mke wangu mapya.
Makubwa. Haya, mbona wewe unatembea na masidiria kwema?
Bahati mbaya.
Mahaba yetu yanakuhusu.
Sio mimi, sio mimi.
Sasa ndo nini kutembea na sidiria ndani ya mifuko?
Tulia basi shemeji.
Si afadhali yeye ananioshea vyombo leo nasikia vibaya kuliko wewe unayetembea na masidiria.
Au mke wangu.
Unataka kwenda kuzifua barabarani. Mtu mzima kileja we. Sawa, mume wangu.
Huyu bwana alikuwa enda umba. Unaonekana anaonekana.
Kaka, kaka. Haya, nakumbusha tu.
Alikuwa anaenda kufua vya ndani.
Lakini usisahau. Usisahau kumpa cheo huyo.
Au sio?
Haya baba, kwa heri. Kwa heri.
Nakumbusha tu.
Yeye anafanya kazi.
Kumbukumbu tu.
Mume wangu, mbona hujamaliza kuosha vyombo? Maliza kuosha vyombo, kuna kazi nyingine nikakupa huko ndani. Si unajua mwenzio nasikia vibaya.
Kweli eh? Pole mke.
Maliza basi kuosha vyombo.
Mimi wala usijali. Mimi nakupenda
Na kungoja uko nyumbani basi uende ukanikunjie nguo.
radhi. Kabisa naja. Naja mke wangu.
Haya, njoo. Sawa.
Namaliza tu hapa. Tatizo yule bwana kwa umbea yule. Ashazibwaga huko maskani. Ishaumbuka mimi. Singa ishaumbuka mimi.